Baadhi tu ya zile ratiba za mechi za ligi ya taifa ama ligi ya NSL. Upande mwingine, timu ya voliboli ya kinadada ya Nairobi Prisons italazimika kuandikisha matokeo bora ligi inapoingia raundi ya tatu, na licha ya kushiriki ligi kuu ya voliboli nchini kwa mara ya kwanza, timu hiyo ya Prison ina wachezaji wenye tajriba kama Rotuno Konyike anavyotuarifu katika taarifa hii yake.
Kina dada wa Nairobi Prisons wanaazimia mwanzo mwema katika ligi kuu ya voliboli nchini. Ingawaje wamepambana na visiki katika safari yao ikiwa hawajashinda mechi yoyote.
Mahali tumefikia, at least my players wamegain experience mzuri after kucheza na hizo teams zingine kama Kenya Prisons, Kenya Pipeline, DCI.
The league we are going now to may prepare very well. We are hoping the results will be okay. What we want ni kushinda at least 2 matches so that at least we'll be around 4 or 5.
Katika raundi ya tatu, Nairobi Prisons wataomba kipusa bahati dhidi ya timu ya KCB Ijumaa hii.
KCB is a tough team, but we are trying to get a set out of the league. Maybe that will help in calculation for the cumulative results or points.
We are going to face that match not as underdogs. We are going to face the match and bite the bullets head on. KCB were here. We played with them on a build-up match before, just 2 weeks behind, and the ladies managed to get a set from them. So I expect them to get some points in that match.
Tumejaribu ku rectify makosa yetu, nyingi ilikuwa sana sana kwa blocks na attackings zetu zilikuwa chini, but tangu last week tumekuwa tukirekebisha hayo makosa.
Kwa sasa wakiwa katika nafasi ya 6 kwenye jedwali, timu hii inategemea kushamiri ifikiapo mwisho wa msimu. Isitoshe, wakiwa na vipawa adhimu mfano kina Esther Mwombe, Dorcas Jepleting, Florence Bosire na wengine, mambo bila shaka huenda yakawafungukia.
Asante sana Rotuno Konyike kwa taarifa hiyo ya Kenya Prisons upande wa kinadada. Mara kwanza.